Masaa kadhaa yaliyopita kupitia Msasa Media tuliweza kukuwekea story ambayo ilikuwa ni gumzo huko Instagram, lakini baadaye tena ikaonekana kuhamia Twitter. Na hayo yote yamekuja mara baada ya msanii Wakazi kuweza kuandika kitu ambacho kiligusa moja kwa moja uongozi wa timu nzima ya msanii Diamond Platnumz mara baada ya kuonekana kwa kipande ambacho kina moja ya picha ambayo ni Confederate flag ambayo ina maana mbaya kwa Wamarekani weusi, lakini pia watu ambao wana asili ya Kiafrika ambao wapo huko Marekani. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Sallam SK aliamua kujibu namna ambayo ameweza kuijibu kitu ambacho Wakazi ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, lakini pia hata kwenye Twitter aliweza kukichapisha kitu hicho. Na Sallam naye hakubaki nyuma, aliweza kujibu kwa kuandika, mkiwa na jambo lenu mnanipigia simu private, na mkitaka kukosoa biashara yangu mnaandika mitandaoni. Lakini sasa watu wakawa bado wanajiuliza ni kwa nini hiyo Confederate flag iweze kuwa gumzo sana na kwa nini Sallam SK pia aweze kuongelea swala hiyo kwa namna ambalo ameweza kulijibu. Sasa sipo peke yangu hapa studio, nipo na moja kati ya wachambuzi wa masuala ya kiburudani, naye atakuja kutoa ujumbe wake kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini ningependa tu kukujuza kidogo sana kuhusiana na hiyo Confederate flag ama bendera ya Confederate. Yani hiyo bendera kama tu ambavyo Wakazi waliweza kuiandika, kiukweli inahusika sana na masuala ya kiubaguzi, haswa wale wa Marekani weusi, ambapo inaonekana kwamba ilikuwa ikitumika vibaya kwenye masuala ya utumwa, ambapo hata wale watu weusi walikuwa wakichukia sana harakati hizo hapo, na ndipo ambapo mambo mengi yalizuka sana mpaka kupelekea Civil War ya Marekani, yani vita ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini hayo yote unaweza kuyapata kupitia mtandao, na leo hii tulitaka kukujuza kwa udogo tu kwa nini bendera hiyo inachukiwa na watu weusi. Sasa kama nilivyokujuza hapo awali, sipo peke yangu studio, nipo na mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya kiburudani, naye ana ujumbe wake kutokana na kile ambacho Sallam SK sasa ameweza kukijibu, na inaweza ikawa na madhara gani kitu ambacho Wakazi amekiandika kwenye upande wa kibiashara kwa Diamond Platnumz na uongozi mzima wa timu ya Diamond Platnumz.
Kama ilivyo kawaida sehemu yoyote ile ambayo kuna biashara, kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinatokea, lakini pia katika wasanii ambapo msanii anakuwa anafanya kazi, sidhani kama anakuwa anafanya kazi yeye peke yake, na kujua kuna tofautiana. Sio kila jambo basi ambalo lipo kila mtu anaweza akala alifahamu kwa ukubwa huo. Kwa hiyo mimi nikiliangalia hasa kwa upande wa Diamond Platnumz limekaa vibaya zaidi, kwa sababu wenzetu nchi za juu huko vitu vidogo sana ndio huwa wanavifuatilia kushinda vitu vikubwa. Manake hapo yanaweza kaona ni jambo dogo, lakini kwenye hisia za watu ni kubwa sana, hasa wale wa Marekani weusi ambao walitawaliwa na wazungu na wana uchungu na kufahamu nini maana ya hii bendera. Tofauti na sisi kwa Afrika hatujawahi kutawaliwa sana hivyo, na wala hatuoni hivyo vitu kama vina ukubwa, na ndio maana hata kutumika katika video yake sidhani kama aliliona katika engo hiyo, lakini kibiashara linaweza likamharibia, kwa sababu tumeona amekutana na wasanii wakubwa wa Marekani, na wale wasanii ukiangalia ndugu zao, wazazi wao au watu ambao walikuwa wanawatangulia walitawaliwa na walipigania uhuru na mpaka wakaupata. Sasa hii inaweza ikajenga picha mbaya, lakini alichokisema manager wa Diamond Platnumz nadhani ametumia akili kubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe inaonekana swala limemgusa na ni swala kubwa zaidi, lakini Wakazi na yeye uwasilishaji wake amelipeleka kwenye mtandao, kwa sababu ukiangalia bila Wakazi ili swala lisingekuwa kubwa. Limekuwa kubwa kwa sababu Wakazi kama ulikuwa kwenye mitandao na tayari lishafika sehemu kubwa, labda angempigia simu kimya kimya, uongozi wa WCB ungeangalia ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya, lakini yeye ameenda moja kwa moja na kwenye mtandao, na ndio maana Sallam ambayo kulijibu hivyo, na maana kibiashara tayari pale ameshamtikisa na ameshatikisa uongozi wote wa WCB. Bwana ni hivyo tu, lakini kwa wasanii wa Bongo Flava, kabla hujatumia kitu jaribu kuangalia au kufuatilia kacha ya hicho kitu, kinatokea wapi, kina maana gani, ili kitu kama hii isije katokea tena kwako au kwa wengine pia. Lakini tunaamini kabisa hili halikuwa nia yake, na sijui kama hata alikuwa anajua hii kitu, maana yake angejua ingekuwa sio vizuri kwa ukubwa wa Diamond Platnumz kuweza kutumia hii bendera kama angekuwa anajua maana yake. Bwana, asante sana.
Kama tu ambavyo umeshasikia hapo kuhusiana na mchongo mzima ama msakata zima la kila ambacho kinazidi kujiri huko Twitter mara baada ya mjadala kuzidi kuwa mkubwa sana. Basi natumai umepata mwanga kidogo kujua ni kwa nini mambo yamefika huko ambako yamefikia kwa sasa. Nawe unaitazama video hii hapa unaweza Unaweza ukatoa maoni, ni kipi hasa ambacho unadhani kinaweza kutokea ama ni kipi haswa kifanyike ili kuweza kurekebisha kile ambacho kimeshatokea. Hii hapa ni Msasa Media. Kama tu hauja subscribe basi ni vyema ukasubscribe ili tu pindi ambapo tuta upload video upate kujuza ya kwamba tayari Msasa Media tumeshakuwekea jambo uje kulitazama. Lakini pia ni vyema kama haujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukatufollow pale ili tu uweze kupata updates tofauti tofauti na za uhakika masaa 24. Msasa kisasa zaidi. Usisahau ya kwamba jina langu ni Nasli Tanzania. Mpaka wakati mwingine.